Hebu fikiria, msichana mdogo mwenye umri wa miaka 13 akiwa ni mwanafunzi, mbali na elimu yake ya darasani anajishughulisha na shughuli za ujasiriamali na hata kuthubutu kutengeneza bidhaa zake mwenyewe ili kujikimu katika mahitaji yake ya shuleni na hata nyumbani. Je, umejifunza nini? Mimi ni Hadija Halifa, tafadhali salia hapo.
Ukiangalia kwenye mazingira yetu, vijana wanatumia sana sabuni nini kwenye mazingira kuoshea vyombo, kwa ajili ya vyoo, kwa ajili ya ngozi. Ndo nikaja na wazo la kuongezea ili nitengeneze sabuni za ngozi ambazo natumia vitu halisi kama asali, viazi, maganda ya machungwa, sabuni ya nazi. Changamoto ninazozipata, unakuta malighafi labda umenunua afu imeharibika, yaani inamaanisha imeisha muda wake. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu wewe kwako nini kutengeneza bidhaa yako. Ugumu mwingine naopata, ninaweza nikazidisha kemikali kibahati mbaya.
Je, kitu hiki kilishawahi kukukuta umezidisha kemikali bahati mbaya na ukapata malalamiko?
Ni mara moja tu ambapo nilizidisha, lakini sikupata malalamiko yoyote.
Unawezaje kupanga muda wako ukizingatia wewe bado ni mwanafunzi, huku ni ujasiriamali na huku ni masomo?
Holiday tuseme Jumamosi na Jumapili ndo natengeneza bidhaa zangu. Hizo siku nyingine niko shuleni. Holiday tuseme tumefunga ile, kuna siku ambazo tunafunga tuseme mwezi wa 4 kwa ajili ya Pasaka. Ndio nakuwa na yaani muda wangu sana sana naweka kwenye kutengeneza bidhaa zangu.
Bidhaa hii unayoitengeneza inahitaji kuwafikia wengi zaidi. Je, unatumia njia gani kuhakikisha inawafikia watu?
Sana sana niko shule, kwa hiyo mamangu ndo anayekuwa na communicate na watu wangu ambao wanahitaji bidhaa yangu. Kuna baadhi ya marafiki zangu ambao washanifuata na kuniambia kwamba wanatamani kuwa kama mimi, na kuna njia mbalimbali ninazotumia. Kuna wengine sio kwamba wana inspire kutengeneza sabuni, kuna mwingine maybe anataka kutengeneza kitu fulani. Kama kuna mwingine nilimfundisha jinsi ya kutengeneza lemonade. After kumfundisha akaenda akatengeneza akaingiza sokoni.
Ama kwa hakika elimu ni hazina. Alijifunza ujasiriamali akiwa na miaka 11 tu na sasa anawafunza wenzake jinsi ya kujikwamua. Kwa nukta hii inanilazimu mimi kumtafuta mwalimu wake wa awali kutaka kujua aliona nini ndani ya Jasmin.
Kwanza kufundisha, Jasmin alikuwa ni mwepesi na mtu mwenye uhamasishaji wa kujua kitu. Yaani ninapomwona hapo baadaye Jasmin atakuwa ni mtoto mtanashati naye ni kujifunza na kupenda wenzie. Si kama alipokuja hapa naona wenzie wanamfuata nini, ni mtu anahimili vishindo vya shughuli yoyote kuvifanya ili aelewe kitu. Na mama yake ni mtu mtanashati wa kujua mwanae anataka nini.
Matarajio yangu ni kuja kuwa mmoja wa wafanyabiashara wakubwa hapa nchini Tanzania, na pia ningetamani bidhaa zangu ziweze kufika hata nje ya bara hili la Afrika. Kingine ningependa kuwafunza wasichana wenzangu jinsi ya kujikwamua kutoka kwenye dunia walioko kwenda kwenye awamu nyingine.
Kwa hakika Jasmin ana matarajio makubwa. Je, familia inamshika vipi mkono kuhakikisha anaziishi ndoto zake?
Mimi kama mzazi natamani afikie ndoto yake kubwa, na tunatamani kushirikiana naye kwa namna moja au nyingine. Siku za katikati tunatamani kumletea zile bidhaa tunazisogeza karibu ili aweze kupata nafasi ya kutengeneza kwa muda mfupi na kuendelea na vipindi vyake vya shuleni. Kwa hiyo kama wazazi na jamii kwa ujumla na serikali kwa ujumla, watoto wanapoonesha kipaji chake, jamii na wazazi tunatakiwa tuwaunge watoto wetu mikono.
Mara zote wazazi huwa ni daraja kwa watoto kuziishi ndoto zao. Kama ilivyokuwa kwa Jasmin, wazazi wake wanamshika mkono kuhakikisha anazifikia ndoto zake. Mzazi unanitazama, unafanya nini kuhakikisha mwanao anaziishi ndoto zake? Mimi ni Hadija Halifa. Kwa heri!